Hey, my viewer, it's great to meet you today. What a great opportunity to share a word of God today. Welcome to our Arise and Shine TV channel for good news. Today's message is about leading of the Lord.
Sometimes people complain about the things that happen in their lives.
Wakati mwingine watu wanajaribu kuteta kwa sababu ya mambo ambayo yanatendeka katika maisha yao.
But today I want to tell you that some things that happen in our ways happen in the order of God. Sometimes He let those things happen because He wants to improve you.
Wakati mwingine anaacha yale mambo yatendeke kwa sababu anataka kukukuza wewe, kwa sababu anataka wewe uwe mtu wa kunawiri katika maisha yako ya.
Because He wants to improve your future. So the challenge that I have today is for you to accept the life the way it is
Himizo yangu ni wewe ukubali ambayo unapitia wakati huu ambao uko hai,
and train yourself to live on the feet of Jesus Christ.
na ujifunze kukaa katika miguu yake Yesu Kristo,
Because the word of God says that everything happens together for good
kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba kila kitu kinatendeka kwa uzuri kwa wote ambao wanampenda Mungu,
to them who love the Lord, those who have been created according to his will.
ambao wameumbwa kwa kutokana na mapenzi yake.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sometimes God allows the bad things to happen in your life
Wakati mwingine Mungu anaacha mambo mabaya yatendeke kwa maisha yako
because he's molding you into a better vessel.
kwa sababu anakutengeneza kama chombo kizuri.
Sometimes because he wants you to succeed.
Wakati mwingine kwa sababu wewe anataka wewe uenee,
So he lets you pass through a little hardship.
anakubali wewe upitie makuu ama mambo mazito,
And also even sometimes hardships makes us stronger.
na hizo shida zinatufanya sisi tukue watu wenye nguvu.
If you are a last born in your family,
Kama wewe ni mtoto wa mwisho katika familia,
sometimes you realize that you are chastened more than your brothers and sisters.
Kama wewe ni kifunga mimba, unapata ya kwamba unatumwa zaidi kuliko wale wakuu wako,
Because you are the child who is always close to mama and papa.
kwa sababu wewe ni mtoto ambaye ako karibu na mama na baba,
And he expects to mold you to become obedient.
na wanataka kukutengeneza uwe mtoto mtiifu,
And you are the person who ends with the parents.
na ni wewe unakuwa wa mwisho na wazazi,
Because normally I see the young people are left the good houses of our parents.
wanaachiwa nyumba nzuri ya wazazi.
I am sure you have seen that.
Najua, natarajia umejionea yale.
As a result of being close to the parent and helping him or her.
Kumsaidia mzazi.
So the word of God in the book of Exodus 13 verse 17 and 18.
Kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 17.
I'm going to read. The Bible says, when Pharaoh had let the people go, that God led them not through the way of the land of the Philistines, although that was near. For God said, lest peradventure the people repent when they see war and they return to Egypt. Verse 18, but God led the people about through the way of the wilderness of the Red Sea, and the children of Israel went up armed for battle. We see now the Israelites, when the time came for them to depart from Egypt,
Tunajionea wakati wana wa Israeli walifika, ni wakati wa kutoka kule Misri.
the trip from Egypt to Canaan was only 40 days trip.
Safari yao kutoka Misri mpaka Canaan ilikuwa siku 40.
If you are to fly Egypt, it is only 2 hours and you are in Israel.
Kama wewe ni kusafiri na ndege ni masaa 2 kutoka Misri mpaka Canaan ni masaa 2.
So we only see it's like a very short trip.
Ni safari dogo sana.
But why did God make them take 40 years?
Lakini kwa nini Mungu akawaacha wapitie miaka 40?
Do not forget that the Israelites were captives.
Usisahau ya kwamba walikuwa wametekwa nyara.
They did not know anything about administration.
Hawakuwa wanajua kuhusu uongozi.
They were just slaves with the mind of a slave.
Walikuwa wameshikwa, wametekwa nyara.
And I believe that God wanted to have them pass through that way so that along the way he can educate them.
Nafikiria Mungu alikuwa amewaacha wapitie yale ili katika safari awafunze,
Training them to Responsible people to stand at the government.
Awafunze wakuwe watu wenye hekima ambao wangeongoza serikali,
And even to fight on the opposition in their way.
ili wapigane na ambao wanakuja kinyume na wao katika safari.
So along the way, he also wanted to make an army.
Katika safari alikuwa anataka kutengeneza jeshi,
A strong army of people who will defend all the Israelites.
jeshi yenye nguvu sana ambayo ingeweza kuwalinda wana wa Israeli.
So we see by the time they arrived in Canaan,
Tunaona wakati ilifika wakufika Canaan,
they had fought so many giants and so many enemies, and they reached there with great triumph.
walifika kule walikuwa wamechapa jitu kubwa wengi sana katika safari, na wakaweza kuwa ile nchi ilikuwa yao,
And they inhabited the land. Because in the meantime, God had prepared them well.
kwa sababu katika safari Mungu alikuwa ametengeneza vizuri.
Another thing I discovered is that they had also multiplied.
Jambo jingine ambalo waligundua ni ya kwamba walikuwa wameongezeka,
The number that left Egypt was not the same.
ambao walitoka kule walikuwa wameongezeka zaidi, na walikuwa pia wametengenezwa upya.
And they were also refined. The bad ones had been removed and the good ones had been born.
Ambao walikuwa wabaya walikuwa wameshaondolewa na wapya wakazaliwa, na walikuwa wamesoma kuhusu Mungu,
And they had even learned about God. Because in captivity they never knew about God.
kwa sababu kule katika utumwa hawakumjua kuhusu Mungu.
God used that time of the wilderness to teach them.
Mungu alitumia ule wakati wa safari kuwafunza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Even as they passed through all the hardships,
Hata wakipitia masaibu yote ambayo walipitia,
we see the final end they are established in their own country.
tunaona mwisho waliweza kufika katika nchi yao
That as a government and as an army and as judges,
ambayo ilikuwa na serikali, ilikuwa na hakimu na ilikuwa na viongozi wote wa serikali kama taifa lolote lile.
just like any other nation. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So the problem that they were going through, that was not meant like to diminish them or to finish them, but it was designed to mold them
Shida ambazo walikuwa wanapitia hazikuwa za kuwamaliza, lakini zilikuwa zimetengenezwa kuwaumba upya, kuwa watu wenye nguvu, kuwa wazee na wamama ambao wenye nguvu, ambao wanaweza simama kukinga neno la Mungu.
into becoming strong people, strong men and women who can stand to defend the word of God. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Another good thing I realized,
Jambo jingine ambalo waliweza kugundua,
the shorter way of the Philistines that was mentioned by the Bible.
safari ya mkato ambayo ilikuwa ya wana wa Filistini ambayo imetajwa na Biblia.
The Philistines that time were the superpower of that day.
Filistini walikuwa watu wenye nguvu sana na walikuwa na nguvu zaidi.
And they were so strong. All the allies in the world were living there.
Watu wote wenye hekima walikuwa wanaishi kule,
They had like a very strong team of warriors.
walikuwa na nguvu sana, serikali yenye nguvu sana.
They were desert warriors.
Walikuwa watu wa kule jangwani wenye nguvu.
They knew how to encounter all hardships because they trained in the desert.
Walikuwa wanajua vita zote kule jangwani kwa sababu walikuwa wanajifunzia kule.
So God could not let his people pass through those enemies to quench them.
Mungu hangekubali wapitie katika hiyo safari ya watu wenye vita.
So taking them through the far road was better for them.
Kuwapitisha safari ambayo ilikuwa kubwa ilikuwa nzuri kwao.
As he is teaching them, he is also saving them from the enemy.
Anapowafunza anawaokoa kutokana na maadui.
The Philistines were the people who discovered the manufacture of iron ore.
Wana wa Filisti ni wao walitengeneza chuma,
So they were the first people to discover to make the weapons.
ni wao waliweza kutengeneza sanaa za vita.
So you can imagine the kind of weapons that they had.
Unaweza kujua ama kujionea walikuwa na sanaa za vita za aina gani.
They were the nation that had the most chariots in that land.
Ni wao walikuwa na gari za vita zaidi.
So no nation could stand against them.
Hakuna watu ambao wangesimama kuwapinga.
So God was taking Israelites away from them
Mungu alikuwa anawaondolea hawa wana wa Filisti ili wasiweze kukutana, ili wakaweza kufika safari yao.
so that they will not encounter them, so that they will reach their destiny safe. So the Lord was teaching me.
Mungu alikuwa ananifunza,
Sometimes he passes through hardships with a reason.
wakati mwingine ananipitisha katika magumu akiwa na sababu,
Because the Lord knows that you do not have power to challenge the enemy.
kwa sababu anajua ya kwamba sina nguvu ya kupigana na adui,
And he just lets you pass that smooth, long way
na nataka nipitie njia ambayo ni safi, ambayo ni bali,
so that in that Course you will be educated and well established.
Ili katika ile safari nikaweza kuelimishwa na kuweza kugunduliwa upya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Even God can just open up your head and make you genius.
Hata Mungu anaweza kufunua kichwa na kukupea hekima kubwa kwa miujiza sana.
Just miraculously. But he designed for us to go to class 1 and go to university and continue like that.
Lakini alikutengeneza upitie katika chekechea mpaka chuo kikuu ili usome.
It is a very long process.
Ni safari kubwa sana,
Because in the process you are also learning how to live.
kwa sababu katika hiyo safari unaweza kusoma kuishi
And you are also learning to adopt the hardships in the life.
na unaweza kugundua njia ya kuishi na wengine, na unasoma mambo mapya,
And you are learning new things. Even knowing how to relate with your people.
unasoma kuhusu kuchanganya na wenzako,
Even training yourself to obey the rules and the laws of the nation.
na unajifunza kutii sheria za taifa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It takes time.
Inachukua muda.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When I was looking at the people who complain,
Wakati nilikuwa naangalia watu ambao wanaweza kuteta sana,
I realized that sometimes complaining delays you from the ways of the Lord.
aligundua ya kwamba kuteta sana kuna kufanya wewe usifikie kiwango chako kwa wakati ambao unastahili.
If you go out of the counsel of your parents,
Ukitoka katika mwelekezo wa wazazi wako,
that is why we see young girls getting pregnant and they are yet at their homes.
hiyo ndio sababu tunaona watoto wachanga wanapata mimba wakiwa bado kwa wazazi wao.
That is why we have the FIDA that protects the women who are abused.
Hiyo ndio sababu kuna ile shirika la FIDA ambalo linawalinda.
That is why there are so many young men in prison,
Hiyo ndio sababu kuna wanaume wengi ambao wako jela, ambao wangekuwa shuleni, lakini kwa sababu waliweza kufanya tabia baya wakajipata katika gereza,
whereby they're supposed to be in school, but because they misbehaved, they ended up finding themselves in prison. And so many other people finding themselves out of school
na wengine wamejipata hawasomi
because they became bhang smokers and people who misbehave.
kwa sababu waliweza kujiingiza na siha baya ama tabia baya, wakaanza kuvuta bangi.
So sometimes our parents and our guardians let make us pass through hardships.
Wazazi wetu wakati mwingine wanaacha tupitie magumu,
Not with a bad motive, but with a good motive.
si kwa nia baya, lakini kwa nia njema,
To mold you and shape you into a vessel.
kukushikanisha na kukutengeneza kama chombo kipya ama kizuri,
Preparing you for the battle ahead.
kukutengeneza kwa vita ambayo iko mbele yako, kwa ili wewe ukaweza kuwa mshindi.
Preparing you to win. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So men of God, we do not complain.
Watu wa Mungu, tusiweze kuwa tunateta,
We train ourselves to live in that discipline.
tujifunze kuwa na watu wenye tabia njema,
Because there is always a fine ending
kwa sababu kuna jambo nzuri ambalo liko pale mwisho kwa kutii kwetu.
out of obedience. One thing I know, God leads us in the best way.
Jambo moja ambalo nimegundua,
He knows what's the best for us.
Mungu anajua jambo nzuri kwetu.
We may not know now, but we will know later after believing and trusting Him.
Hatuwezi jua ama kugundua sasa, lakini tutajua mwishoni kwa kuamini na huyu Mungu.
I want to give you several examples.
Nataka kukupa mfano tofauti.
And the first example is about Joseph.
Mfano wa kwanza ni kuhusu Yosefu.
Joseph was born the last born.
Yusufu alizaliwa akiwa mwisho,
And God used to give him dreams
na Mungu alikuwa anampa ndoto
which talked about his future,
ambazo zilikuwa zinasema kuhusu maisha yake ya mwisho,
which I believe he was supposed to share to the parents and brothers
ambayo alikuwa anastahili kuambia wazazi wake na ndugu zake
so that they can nurture that dream.
ili wakaweza kumtengeneza.
He revealed to the parents that he will once be the ruler.
Aliwaambia kwamba wakati mmoja nitakuwa kiongozi wenu,
But they interpreted that for pride.
lakini wakaichukua kama kiburi.
And even the father said, you think me and your mother will bow before you?
Wakamwambia kwamba unafikiria mimi na mama yako tutaweza kukuinamilia?
And every good thing that Joseph shared with them, they took it negative.
Na kile kitu kizuri ambacho Yosefu aliwaambia walichukua kama kitu cha mzaha.
But God had a good plan for his life.
Lakini Mungu alikuwa na mpango mwema katika maisha yake,
Because God would see ahead of time
kwa sababu Mungu alikuwa anamuonyesha maisha yake ya uzeeni,
that there was going to be a drought that would hit the whole world.
ya kwamba kutakuwa na kiangazi ambacho kitaangamiza dunia yote,
And he was preparing Joseph to be the deliverer.
na alikuwa anatengeneza Yeye akuwe kama mkombozi.
But they used joseph as a person who is proudful.
Lakini walimtumia Yusufu kama mtu mwenye kiburi,
And he was sent by the father to take them food. They put him in a pit.
Na akatumwa na babake awapelekee chakula, wakamrusha katika shimo.
Some of the brothers were saying like that he should be killed so that they see how far the dreams will take him.
Ndugu zake wengine walikuwa wanasema ya kwamba anastahili kuuawa,
But somehow, by the grace of God, he was put in a pit.
lakini kwa neema ya Mungu akarushwa shimoni.
And then God brought about the businessmen, Ishmaelites,
Lakini Mungu akaleta ambao walikuwa the Ishmaelites
who had the caravans of a lot of stuff plus slaves.
ambao walikuwa wananunua hao watu ambao wangeenda kufanya kazi kule,
And Joseph ended up being sold in Egypt.
na akauzwa kule Misri.
And then the person who bought him, God ordered the buyer for Joseph to be bought and put in a place, in a house of the person who was the second from Pharaoh.
Na Mungu akaamuru ambaye angenunua Yusufu ya kwamba yeye ni mtu mkubwa ambaye alikuwa wa pili katika ufalme.
If Joseph was among the people who know how to complain,
Kama Yusufu alikuwa mtu kati ya wale ambao walizoea kuteta, angeteta zaidi,
he would complain so much because he was living in a righteously and then he is mistreated.
kwa sababu alikuwa anaishi vizuri lakini ameteswa.
But I believe he trained himself to swallow and adjust.
Lakini naamini ya kwamba aliishi kumeza haya yote na anaona hakuna.
And I don't see him as a person who used to complain.
Na sioni kama alikuwa mtu mwenye alikuwa na teta.
Last week I was talking to a certain lady.
Na wiki iliyopita alikuwa anazungumzia binti fulani
In the course of trying to get a husband,
akitaka kupata bwana.
because ladies have a mentality like, if this guy has to marry him, I have to give myself to her, to him, so that he marries me.
Kama huyu mwanaume anastahili kunioa, lazima nijitoe kwake ili anioe.
So this lady was so kind that she gave herself to that guy.
Huyu msichana alikuwa amejitoa zaidi kwa huyu mvulana.
And the guy just read the constitution.
Na huyu kijana akasoma katiba yote.
And the lady, after a month, she realized that she missed her period.
Na baada ya mwezi mmoja akagundua ya kwamba yeye hana hiyo ya mwisho wa mwezi.
And so when he told the guy about the happenings,
Na akaambia huyo kijana nini kinatendeka,
the guy blocked her phone.
na akamzimia simu.
It is very good to look for a husband, but you don't have to be so kind.
Ni vizuri kutafuta bwana, lakini hustahili kuwa kujitoa kwake zaidi.
Because being so kind also endangers another side. You have to be very careful. Don't be so kind.
Lazima ukuwe mtu mwenye makini zaidi.
Usikuwe mkarimu.
Usikuwe ndio hiyo.
You do not prove yourself to be a woman for giving yourself to a man.
Usijitoe wewe kujionyesha wewe ni mwanaume kwa kujitoa wewe kabisa, kwa sababu wewe si chombo cha kujaribiwa.
Because you are not a test tube. Come on. You are a person who's supposed to be treated with respect.
Wewe si chombo cha kujaribiwa. Unastahili kuchukuliwa kwa heshima kuu.
So now this boy does not want to talk to the girl because the girl now is pregnant.
Hataki kumuongelesha kwa sababu ako na mimba na hakuwa amejitayarisha kumuoa.
And he wasn't ready to marry her. He only wanted to test.
Alikuwa anataka kumjaribu.
You have to be very careful because you have a future.
Unajua, lazima ujikinge kwa sababu uko na maisha yako ya mwisho.
Now she was crying and looking for people to give her money to abort the pregnancy.
Alikuwa anataka kutoa hiyo mimba, alikuwa anatafuta watu wa kumpa pesa.
And I was asking her, the doctor was asking for 5,000. That is illegal.
Daktari alikuwa anamuitisha 5,000
And I was asking her, how foolish are you? How many men will you sleep with?
na alikuwa anamwambia wewe ni mjinga aje, utalala na wanaume wangapi?
Because every man who comes, comes with a reason that I want to marry you.
Kwa sababu kila mwanaume akikuja kwako anakuja na sababu nataka kukuoa.
You have to be very careful.
Unajua, lazima uwe mwangalifu zaidi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Even you might rush into a woman who is sick, who has AIDS.
Unaweza pata hata na ambaye ako na haya majanga ambayo yako.
These things happen.
Haya mambo yanatendeka.
So sometimes even when our parents beat us, I find it a good thing.
Wakati hata wazazi wanatucharaza, naona kama ni kitu kizuri sana,
Because they separate our lives from foolishness and from destruction.
kwa sababu wanatuondolea mabaya yote ambayo yako katika duniani.
So when Joseph was bought, of the Lord went together with him.
Wakati Yusufu alinunuliwa, neema ya Mungu ilienda na yeye,
And the wife admired this young man.
na bibie akamtamani huyu kijana
And he saw a nice man to have sex with.
na akaona kijana ambaye angelala na yeye,
But Joseph, with his dignity, said, no, everything that is in this house has been put under my hands except you.
na kwa heshima kuu ambayo ako nayo akaona ya kwamba mimi kitu ambacho nimeachiwa kwa hii nyumba ni kila kitu isipokuwa wewe.
Joseph did not accept to compromise his dignity.
Hakukubali kuteremsha heshima yake,
And he did not care how far he was from a Canaan land.
na hakuona ni ako mbali aje kutokana na kwao.
He was not resentful about the hardships that he went through.
Hakuwa anajirudia kwa yale yote ambayo alikuwa anapitia.
He made a decision to honor God.
Alikata kauli ya kumtumikia Mungu, lakini wakati bwanaye alipokuja
And when the husband came, and the wife reported Joseph, as you know how women behave.
na bibie akamsema, unajua jinsi bibi wanaweza kusema,
If your woman likes you and you don't accept her, now she will say the other way round.
kama bibi anakupenda na we umemkataa, atasema kinyume,
And then you look like the bad boy.
na we utakuwa ni we umetenda dhambi.
You know, Joseph was not given a time because this guy was the second from Pharaoh.
Kama hakupewa nafasi, kwa sababu huyu mtu alikuwa wa pili kutoka kwa kiongozi,
So he was just dumped in prison to rot there.
akatupwa kule gerezani aozee kule.
There is no bad thing like the president of a country commands that you be arrested.
Hakuna kitu baya kama mfalme wa taifa kusema ya kwamba wewe urushwe gerezani,
Because what can Israel happen? He will forget he has so many things to think about.
kwa sababu kitu ambacho kitatendeka ni ya kwamba wewe utasahaulika,
And there is no officer who will remind the president that there is a person who commanded to be put to prison.
na hakuna mkuu ataenda kukumbusha rais ya kwamba kuna mtu ambaye ako gerezani.
So you will rot there in prison.
Wewe utaozea kule gerezani.
That is what happened to Joseph.
Hiyo ndio ilitendeka kwa Yusufu.
The word of God says for the whole 13 years, Joseph was away from his homeland.
Neno la Mungu linatuambia kwa miaka yote 13 alikuwa nje ya taifa ya kwao, akiteswa na akitusiwa,
Mistreated and abused. But God of Israel was with Joseph and ministering to him as before.
lakini Mungu wa Israeli alikuwa na wao, alikuwa ananena na yeye kuliko zaidi.
And one time he happened to interpret a dream of his fellow prisoners.
Na wakati mwingine alikuwa anaweza kutoa ndoto kwa wenzake
And he was able to interpret so well.
na kuzitohoa vizuri,
And later he was able to be taken out of prison for interpreting the dream of Pharaoh.
na akatolewa gerezani akapelekwa kwa Farao kwa sababu ya kutoa ndoto.
He found himself beside Pharaoh, being the second from Pharaoh.
Akajipata wa pili kutokana na mfalme.
He found himself being the prime minister,
Akajipata kama waziri mkuu kwa kupitia yale mateso yote,
having gone through all those hardships, but with a decision to honor God,
kwa imani ya kumtumikia Mungu
without any resentment or any anger.
bila kujirudia ama makasiriko yoyote.
Because I understand it is God who was taking him through that.
Naamini ya kwamba ni Mungu ambaye alikuwa anampeleka yale yote.
The word of God says in Jeremiah that I know the plans that I have for you.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba ninajua mapenzi ambayo niko nayo kwako,
Plan of good, not for bad.
mipango mizuri lakini si ya ubaya,
Plan to give you a hope and a future.
ya kukupa neema na mwisho.
So do not look at the hardship that you are going through.
Usiangalie mabaya ambayo unapitia sasa.
Think about the cake that is wrapped inside.
Fikiria kuhusu keki ambayo iko ndani.
I look at the promised problems that we go through as gift wrappers.
Na angalia mateso yote ambayo tunapitia ni kama yamefunikwa.
Kama kile kitambaa kinachofunga gifts.
Ni kama kitambaa ambacho kinafunika keki.
Sometimes you might not think of the magnitude of the gift that can be gold.
Au sana sana unaweza fikiria nini kiko pale ndani, yaweza kuwa ni dhahabu.
Hallelujah.
Amen.
So if you neglect that gift wrapper, you will miss the gift itself.
Ukiona kitambaa ambacho kimefunika, wewe utakosa hata kile hiyo zawadi.
So I think much about the thing that is wrapped inside that I cannot see.
Nafikiria kuhusu ambacho kiko pale ndani ambacho mimi sioni.
Sometimes back when I was young, I never got good chances to go to good schools.
Wakati ambapo alikuwa mchanga hakupata nafasi ya kusomea shule kuu.
And I was resentful to my father for not taking me to the good schools that my other classmates went.
Na alikuwa anajirudia sana kwa babaye kwa sababu hakupelekwa shule ambazo ndugu marafiki zake walisomea.
But somehow God was preparing me
Lakini Mungu alikuwa anamtayarisha
to be able to live a better life
ili aweze kuishi maisha ambayo ni mzuri
and to be able to get that which I was supposed to get at my youth.
na apate ambacho angepata katika ujana wake, kwa sababu Mungu wake ni Mungu mwenye heshima.
Because my God is a God of honor. One time I thought of myself and thought of committing suicide. I was so down.
Wakati mwingine alifikiria hata kujimaliza, kujitia kitanzi.
Because I had a classmate who maneuvered to Form 6, and one time I saluted her and she could not talk to me.
Wakati mwingine kuna yule ambao alikuwa anasoma na yeye akapata nafasi ya kuenda mpaka form 6, akamsalimia na hakuweza kumsalimia.
I felt so low and I saw I do not need to live.
Akahisi vibaya na akaona sifai kuishi.
I decided to take rat rat and die.
Akachukua ile dawa ya panya ajiue.
But somehow God pushed me to visit my sister, and I heard the gospel and I received Jesus Christ as my personal Savior.
Lakini Mungu akampeleka aende akatembelea dadake, akaokoka kule.
And I started seeing life in another way.
Na akaanza kuona maisha kwa njia nyingine.
Living a hopeless person, I became a hopeful person.
Ambaye alikuwa anaishi mtu mwenye kutarajia kitu, akaanza kuwa na jambo nzuri.
And not before many years, I had sponsors who took me to Bible college, and my life went back again.
Si miaka mingi akapata watu wa kumsomesha kule na maisha yake yakakuwa mazuri tena.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It doesn't matter what you're going through now.
Haijalishi unapitia yapi leo.
God is working something underneath. Will marvel
Na akitokea watu watashangaa kwa sababu ya mapenzi yake.
at the doings of the Lord. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I also see in the book of Acts chapter 16 verse 16.
Naona katika kitabu cha Mitume 16:16
A story of Paul.
kuhusu hadithi ya Paulo
How he cured a lady who had a divination spirit.
ambaye aliweza kuponya huyu binti ambaye alikuwa na mapepo.
And this lady used to make a lot of fortune for their families because she used to speak about the things that would come. She was a fortune teller.
Alikuwa analeta manufaa kwa familia kwa sababu alikuwa anawaambia watu kuhusu mambo ambayo yangekuja.
So she was like an idol to them, like a tool for making money.
Alikuwa kama chombo cha kutengeneza pesa.
This kid was operating by a divination spirit, a spirit from the devil.
Alikuwa anafanya kazi kwa uganga kutoka kwa shetani.
And when she followed Paul 3 days, and always proclaiming, "These are the servants of God, and they will teach you the way of salvation."
Wakati alifuata Paulo, Wakati alifuata Paulo siku 3, aliweza kuambiwa ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu na wataweza kukukomboa.
Paul had the mercy of God and rebuked the spirit, and the lady was healed.
Paulo akakemea zile mapepo na zikatoka.
And the family of this girl was so much angry because now their fortune is dead.
Na familia ikakasirika sana kwa sababu mahali ambapo chombo chao kimekwisha.
And they mobilized people to beat Paul if possible to kill him.
Na wakaweza kufanya watu wamalize Paulo.
So Paul did not complain because he just took it cool. I know, I knew God is thinking has a better plan.
Paulo aliweza kuchukua hayo mambo rahisi kwa sababu alijua ya kwamba Mungu ako na mipango miema.
God healed him of all the wounds that he suffered, and he continued.
Na Mungu akamponya ya vidonda vyote ambazo alipata na yeye akaendelea.
Also we see in the book of Acts chapter 16 verse 17.
Tunaona katika kitabu cha Mitume 16:17.
Paul in Philippians, I think it's 19, I'm sorry.
19, Paulo akiwa kule Philippians.
That he praised God and worshiped God with Silas.
Alimshukuru Mungu akiwa na Silas.
And the prisoner, that the prison gates opened and the fetters fell.
Na mpaka milango ya gereza ikafunguka.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
And the great man, the boss in the jail, and knelt down before the prisoners asking of the way of salvation.
Na mkuu wa gereza akawauliza ni jinsi aje ya kukombolewa.
You know, God let Paul and Silas go through that
Mungu aliacha wapitie Paulo na Sila wapitie yale
so that he can convict the Philippian jailer.
ili akaweza kukomboa huyu ambaye anawafunga,
So that this guy will know about the Lord and also save his family.
ili akaweza kujua kuhusu Mungu na aokoe familia yake.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know, there are so many things that the people of God has passed through.
Kuna mambo mengi ambayo watu wa Mungu wameweza kupitia,
But God has let these things happen to them, but with a good purpose.
lakini Mungu ameacha wapitie yale wakiwa na sababu nzuri,
To nourish their salvation and to expand their territories.
kufanya roho zao ziwe nzuri na waenee zaidi.
I also went through the story of Ruth.
Alipitia pia kuhusu hadithi ya Ruthu.
Ruth went to live in a different land.
Ruthu aliweza kutoka na kwenda kuishi katika nchi tofauti,
And she had a reason to complain.
na alikuwa na sababu ya kuteta.
And there came a time when Bethlehem, Judah had plenty of food.
Na ikafika wakati ambao Bethlehem Juda ambapo alikuwa ametoka kukakuwa na chakula kingi, na yeye akaamua kurudi kwao.
And she decided to go back home. And as she was preparing herself to go home, she waved the daughters, now the daughters-in-law, bye-bye, to go home and get husbands to marry.
Akaambia dada za watoto wake ambao walikuwa wasichana ambao walikuwa wameolewa na vijana wake warudi kwao waende wakaolewe tena.
I love the character of Ruth
Na nachukua kuhusu uzuri wa Ruthu,
because she was not resentful about the death of her husband.
kwa sababu hakukasirika kwa kukufa kwa bwanaye,
But she looked at the old mother-in-law and pitied her.
lakini akaangalia mamaye ambaye ni mzee na akamhurumia,
And she decided to forsake the youthful stuff and follow her mother-in-law.
na akaachilia yote ya ujana wake, akaamua kufuata mamake.
And the Bible was telling me that after she did that,
Biblia inatuambia kwamba baada ya kufanya yale,
God gave her a nice husband and a rich man
Mungu aliweza kumpa mzee mzuri ambaye alikuwa tajiri,
who later became the father of Jacob, of David.
Jesse, ambaye alikuwa babaye David.
Because God was bringing Ruth to become the great, great grandmother of Jesus Christ.
Jesse. Kwa sababu Mungu alikuwa analeta Ruthu awe uzao wake Yesu Kristo.
Ruth would have complained so much for what happened.
Angeteta sana kwa yale ambayo yalitendeka,
But you see, in the end, God had a good plan.
lakini mwishowe Mungu alikuwa na mambo mazuri kwake.
Because the plan that he has about everybody of us is for good and for prospering us.
Kwa sababu mipango ambayo Mungu ako nayo ni mipango ya kunawiri.
I was looking through so many examples, even in the history, about the five freedom fighters of Kenya.
Alikuwa anaangalia kuhusu mfano mingi hata katika historia kuhusu watu ambao walipigania uhuru wa Kenya.
They departed their homes to live in the forest.
Walitoka nyumbani kwao waende wakaishi misitu
Very good forest, like forest of Mount Kenya and Nyandarua.
kama kule Aberdare na kule Mount Kenya,
Because what they wanted to see is Kenya being free from the colonialists.
kwa sababu jambo ambalo walikuwa wanataka kuona ni Kenya ikiwa na uhuru wake,
And they fought and many died.
na wakapigana mpaka wengi wakafa.
And we have in history that even some picked the soil
Na tunapata wengine, hata wengine wakachukua mchanga
in front of the gun and they pleaded, they lifted up the soil up, like they are saying, I'm dying because I want freedom of our soil.
wakiwa mbele ya bunduki wakisema ya kwamba wakiwa wameshika mchanga wakisema nakufa kwa sababu ya huu mchanga,
And they died and they sacrificed themselves to die so that their children shall enjoy the freedom.
na wanajitoa ili watoto wao wapate uhuru.
Today we enjoy the freedom that we have
Leo tuko na uhuru ambao tuko nao
because there are people who gave themselves to meet the cost.
kwa sababu kuna watu waliweza kujitoa kwa gharama.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
We also see in the history in Tanzania, in Uganda.
Tunaona historia kule Uganda.
Kabaka was told that whoever comes from the east is an enemy.
Ufalme wa Kabaka aliweza kuambiwa ya kwamba ambaye atatoka kule Ulaya atakuwa adui yako.
If you look at the compass standing in Uganda, the Mombasa is the east of Uganda.
Ukijiangalia utapata ya kwamba ni mashariki.
Yeah.
Uganda, Mombasa iko mashariki ya Uganda.
And so the missionaries that took the gospel to Uganda also came from Mombasa.
Ambao walipeleka ujumbe kule walikuwa wametoka Mombasa.
Guess what? They were the people who were killed because they A prophecy said that.
Ni waliweza kuuliwa kwa sababu ilikuwa imetabiriwa vile.
I happened to visit Uganda one time,
Wakati mmoja kasisi alienda kule Uganda
and we were taken to the place where the martyrs who died for their faith is like a museum. A museum is built with the pictures of how they were killed.
na wakapelekwa kwa sababu ya wale ambao waliweza kujitoa kwa sababu ya Injili, ilikuwa imetengenezwa kama museum.
And those pictures were so touching, sometimes you even shed tears to look at the story how these people died.
Na zile picha zilikuwa zinaguza sana, hata ungemwaga machozi kwa sababu ya jinsi wale watu walikufa,
Because some were tied with the fetters and they were pulled down by a Land Rover.
kwa sababu wengine walikuwa wanafungwa na anavutwa na kamba kwa gari,
Their blood is spilling all over.
damu yao ikimwagika kila mahali,
And others, dogs following, eating their meat as they are pulled and they are leaving.
na mbwa zikiwafuata zikikula nyama zao,
We saw that picture and some were so touching, and tears were rolling our faces.
na machozi yalikuwa yanawabubujika.
And they were doing that for the sake of the gospel.
Na walikuwa wanafanya hivi kwa sababu ya Injili,
Because they decided to die for the gospel.
kwa sababu walikuwa wameamua kukufa kwa sababu ya Injili.
So the government of Uganda respected them, and they are remembered as martyrs of Uganda.
Serikali ya Uganda ikaweza kuwakumbuka kwa sababu waliweza kujitoa.
It is also good to go and visit there and see some of these things sometimes.
Ni vizuri hata kutembea kule ujionee,
And so that you may be able to see that there are people who have even devoted themselves to die for the gospel.
ili ujionee kuna watu ambao wamejitolea kukufa kwa sababu ya Injili.
They accepted to go through the hardship so that we shall have the gospel.
Waliweza kujitolea ili tuweze kupata Injili.
And after all that, I believe Uganda has the freedom and the freedom of worship.
Na naamini ya kwamba Uganda sasa iko na uhuru wa kueneza Injili.
And not free, it is not at the expense of those people who died.
Ni kwa sababu ya wale ambao waliweza kujitoa.
One thing I realized,
Jambo moja ambalo waligundua,
that there is no crown without a thorn.
hakuna taji ambayo haina miba.
Even Jesus Christ, before he got the crown of glory, he had a crown of thorns.
Hata Yesu Kristo alipata taji yenye miba kabla ya kupata taji ya uzima wa milele.
And also without pain, there can be no gain.
Hata bila uchungu huwezi pata.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
So sometimes we are designed like to labor and suffer pain in order to succeed.
Wakati mwingine tumetengenezwa ya kwamba lazima tupitie magumu ili tupate.
Before a woman brings this baby child that we all love,
Kabla mama hajaleta mtoto ambaye tunapenda,
they pass through cesarean section whereby they operate and the kid is removed.
wanapitia magumu sana na uchungu mwingi kule hospitalini,
A very difficult and painful circumstance.
ambayo ni wakati mgumu sana.
After that, we see the baby and we love and we rejoice.
Kisha tunapata huyu mtoto na tunafurahia.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Because without that pain, without labor pain, there cannot be a child.
Kwa sababu bila wakati ule mgumu hatuwezi pata mtoto.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Ruth sacrificed herself to go through the hardship,
Ruthu aliweza kujitoa apitie yale masaibu,
serving her own mother-in-law.
akiweza kumfanyia mamake kazi.
In return, she became Jesus' grandfather, grandmother.
Kwa matokeo aliweza kuwa nyanya Yesu Kristo.
Through the problem that Paul went through,
Kwa kupitia masaibu yote ambayo Paulo alipitia,
we had the gospel preached to all parts of the world.
tunapata ya kwamba Injili imehubiriwa kila taifa.
It has to cost you something.
Lazima ikugharamie kitu.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
For people to call you a conqueror.
Ili watu wakuite mshindi.
And there are some things that you shall set yourself apart so that you can be a winner.
Na lazima ujitenge ili ukaweza kuwa mshindi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
In history, we read about the life of Nelson Mandela,
Katika historia tumesoma kuhusu Nelson Mandela
who desired to see the people of South Africa free.
ambaye alikuwa anatamani kujionea watu wa kule South Africa wakiwa huru.
And when he was advised to compromise the political thing, he decided To remain in prison until the people get the freedom.
Na wakati aliambiwa ya kwamba aachilie mambo ya siasa, yeye akasema ya kwamba atabaki kupigania uhuru.
So he remained in prison for 25 years.
Akabaki kule gerezani miaka 25.
And when he was released, he brought all the people together.
Na wakati aliachiliwa akaleta watu wote pamoja.
And South Africa was a free nation.
Na South Africa ikakuwa nchi yenye uhuru.
And it costed him 25 years.
Ilimgharimia miaka 25.
I am talking about the people you know,
Kuzungumzia kuhusu watu ambao unajua,
so that you can even see that you have a role to play
ili ujionea kwamba uko na jambo ambalo unastahili kufanya
in order to become the sacrifice
ili ujitolee kwa sababu ya kesho.
because of tomorrow. This generation does not accept to suffer any hardship.
Huu uzao ambao tuko nao haupitii magumu.
And the desire to get a salvation that is just like bread and butter.
Wanaweza kupata vitu ambavyo viko tu hapa,
But once you come to the Lord, it's a beginning of battle with the enemy.
lakini ukikuja kwa Mungu ni kwa mwanzo wa vita.
But I thank God because He is always there to encourage us to fight more.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yuko pale, kwa sababu anatutia nguvu.
And for that reason, He brought down the Holy Spirit so that He can comfort us.
Na hiyo sababu alituletea Roho Mtakatifu atuongoze
So that we can be able to encounter the hardships.
ili tukaweze kupitia masaibu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It also costed God something,
Ili mgharimu Mungu kitu,
because He gave His only one and begotten Son.
kwa sababu alitutolea mwanaye Yesu Kristo,
He suffered on the cross and was so much embarrassed by men.
akakufa kule msalabani na akakejeliwa na watu.
In the end, we have salvation.
Mwishowe tumekombolewa.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Jesus would complain.
Yesu Kristo angeteta.
We see even at Gethsemane, he prayed.
Tunajionea pale Gethsemane akiomba,
And he asking, "Father, Father, if it's your will, let this cup be removed from me."
akimuuliza Mungu, Mungu, kama ni kwa mapenzi yako niondolee hiki kikombe cha uchungu kwangu.
But the will of the Father was Jesus Christ to go through that hardship and death
Lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa apitie masaibu yale yote na kifo,
so that the whole world can be saved.
ili dunia yote ikaweza kukombolewa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So what the Lord did, He sent an angel to encourage him.
Wakati Yesu hakutuma, alituma
Malaika kumfariji.
malaika wakaweza kumpa nguvu,
And Jesus Christ stood still up to the end.
na Yesu Kristo akasimama imara mpaka mwisho,
And in the third day he resurrected.
na siku ya tatu akaweza kufufuka.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is always good, men of God.
Ni vizuri watu wa Mungu,
Even together with the joy and the kingdom and all the good things, also to accept all the hardships together.
hata ukiwa na furaha aje na masaibu gani, kubali masaibu napitia,
Because it is the part of the package.
kwa sababu imetengenezwa, kuna kitu kingine kiko ndani.
Jesus on the cross wept, "Father, Father, why have you forsaken me?"
Yesu Kristo akiwa pale msalabani aliuliza, Baba, Baba, kwa nini umeniacha?
But don't forget that he's bearing the sins of the whole nation, of the whole world.
Lakini usisahau ya kwamba alikuwa amebeba dhambi za dunia yote.
And our Father could not look at him because he was full of sin of us.
Na Baba hangemwangalia kwa sababu alikuwa amebeba dhambi zote.
And he let his son go through all that
Na aliacha mtoto wa pekee apitie yale,
because he had a better future for you.
kwa sababu alikuwa na mapenzi mazuri kwa maisha yake.
Because he wanted you to inherit his kingdom.
Alikuwa anataka tupate ule ufalme.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
In the end, we see Jesus coming out
Mwishowe tunapata Yesu Kristo akitoka akiwa na taji ya neema,
with a cloud of glory, marching with an army of people who have been redeemed.
ambaye ako na jeshi ambalo limekombolewa.
This is my prayer, that I shall appear in the army of the redeemed,
Hili ni ombi langu ya kwamba nitakuwa kati ya jeshi ya Mwokozi,
that I will be among the people who will sing the song that will not be known by anybody else apart from Moses and the Lamb.
ya kwamba nitakuwa kati ya watu ambao watakuwa wakiimba wimbo ambao hautajulikana na yeyote isipokuwa Musa,
Because I accepted what Jesus suffered for me and accepted to go through all the hardship.
kwa sababu nakubali yote ambayo Yesu Kristo alipitia niyapitie.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because I am able to see the future before I begin.
Kwa sababu naona mwisho kabla ya kwanza,
And I know in the hardship, in the journey there shall be hardships.
na najua katika safari kuna masaibu
And there shall be some many enemies along the way.
na Kutakuwa na maadui wengi katika safari,
And there will be so many people trying to thwart my journey.
Na kutakuwa na watu wengi ambao watakuwa wakinikata,
But I have hope in the maker of heaven and earth.
Lakini naona ya kwamba kuna Mungu ambaye yuko kule juu,
Because he says he will never leave me or forsake me.
Kwa sababu alisema ya kwamba hataniacha.
So I will lean on him. Because I know it is only in him where there is salvation.
Nitajishikilia kwake, kwa sababu najua kwake ndiko nitakombolewa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Word of God in the book of Romans says that we are more than conquerors through Christ who died for us.
Kitabu cha Waroma chasema ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
You also need to be booked with Christ.
Lazima ujishikanishe na huyu Yesu, kwa sababu ukiwa na yeye wewe uko huru.
Because when you are with him, you are safe. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
You know, the disciples with Jesus Christ in the boat.
Ukiwa na hao, akiwa na watoto wakiwa kule katika meli,
During the time of the whirlwind,
wakati kulikuwa na
little did they know that they had the master, the King of Kings with them.
upepo, Hawakujua ya kwamba walikuwa na mfalme wa wafalme.
They woke him up asking him, "Jesus, don't you care that we are perishing?"
Wakamuamsha wakamwambia kwamba Yesu, hujali ya kwamba sisi tunaisha?
Maybe with the mentality that we shall also perish with you.
Ukifikiria kwamba tutakufa na wewe.
Little did they know that he was the King of Kings.
Hawakujua ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme na hakuna jambo baya ambalo lingetendeka kwao.
And nothing bad would happen. So also, when Jesus Christ is around,
Wakati Mungu alikuwa karibu na Yesu Kristo alikuwa na wao,
you are assured of every good thing.
uko na haki ya kujua ya kwamba uko na kila kitu.
Let us all stand before the Lord.
Tusimame mbele ya Mungu,
Let us all pray before the Lord with one voice.
tuombe mbele ya Mungu tukiwa na sauti.